Imeondolea mbali nyongeza ya mishahara iliyopendekezwa kwa maafisa wa umma kuanzia Julai mosi. Mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich akisema kuwa hatua hiyo imeafikiwa baada ya mazungumzo na Wizara ya Fedha kufuatia hali tete ya uchumi nchini. Na kama anavyotuarifu Stephen Letoo, Rais William Ruto awali alikuwa pia ameagiza kuondolewa kwa nyongeza hizi, huku wabunge na magavana wakisema hawataki nyongeza kwa sasa.
Chini ya saa 24 baada ya kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali kuwa wabunge, mawaziri na wafanyikazi wengine wa umma watapata nyongeza ya mishahara kuanzia mwezi huu, tume ya SRC sasa imekunja mkia. Mwenyekiti wa tume hiyo Lyn Mengich katika kikao na wanahabari amesema kuwa tume hiyo imekuwa ikiwaza tangu kuchapisha gazeti hilo na sasa imeafikia kusitisha nyongeza hiyo ya mishahara.
In consultation with the National Treasury, SRC hereby freezes the upward review of salaries for all state officers and will review the advice for all other officers, taking into account the current realities of the economy, taking into account any contractual commitments and reduced budget so as to ensure affordability and fiscal sustainability of the public wage bill.
Hatua hiyo ikionekana kuchochewa na hamaki za Wakenya, SRC ikisema kuwa imefanya mazungumzo ya kina na Wizara ya Fedha na kuafikiana kuwa nyongeza hiyo itafanyika wakati ambapo mawimbi ya uchumi yatatulia.
What is frozen is what would have been implemented in this financial year. But we are now taking into account the fiscal constraint and the budgetary cuts that you are all aware that the government has clearly stated that there will be budgetary cuts.
Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria naye akisema kuwa serikali haitaidhinisha nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi wake kutokana na kutoboka kwa kikapu cha umma.
Hakuna nyongeza ya mshahara, hakuna mfanyikazi wa umma. Pengine watu wa mahakama, pengine watu wa bunge waongeze mshahara, lakini kwa wafanyakazi wa umma nataka kuhakikishia kwamba hakuna nyongeza ya mshahara.
Waziri Kuria anasema kuwa mabilioni ya pesa yanalipwa wafanyikazi wa umma na wakuu wengine serikalini, ikiwa ni pamoja na mishahara, marupurupu na malipo ya safari zisizokuwa na manufaa kwa taifa.
Asilimia 42 ya mapato ya nchi ya GDP yetu ndio inaenda kwa mishahara ya watumishi wa umma, na tukasema kulingana na kiwango cha kimataifa inapaswa kuwa ikizidi zaidi ikiwa asilimia 35 ya mapato ya nchi. Haiwezekani ya kwamba kuliko tupunguze sasa tunaongeza.
Na kufuata mkondo huu, mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru naye ameiandikia SRC akisema kuwa magavana pia hawataki nyongeza. Baadhi ya wabunge nao pia tayari wamemwandikia karani wa bunge la kitaifa Samuel Njoroge wakimtaka kutoidhinisha nyongeza ya mishahara yao kwa kipindi kizima cha muhula huu. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Haya yakijiri.